Wewe kwani umelala kazini? Na we are not just born to suffer in this country. National anthem yetu inasemaga nini? Raha tupate na ustawi. Lakini watu wajinga kidogo ndio wanatuibiaga hii raha yetu. Tumekuwa tunafanyaga hivi tu. Hii nchi. Hivi tu. Lakini wajinga kadhaa ndio wanaibaga raha yetu. You are not just born to suffer. Niliongea kwa matatu ingine last week. Tungekuwa tu hivi tu. Lakini wajinga kadhaa ndio wanaibaga hii raha yetu. Baba alikuwa anatuambiaga Kana, hizo katiba mnaguza. Hapo ndipo Kana niko. Kama ni education imeandikwa iko free of charge and compulsory. Imeandikwa hapo article 53. Ukiangalia hapo kitu imeandikwa 53. Free and compulsory. And you are not just born to suffer in this country. Si unaona ya kwanza nimeanzia na Karumba. Tungekuwa tunakaa tu hivi tu. National anthem yetu inasemaga raha tupate na ustawi.
Yoka misiki.
Yeka muziki hivi tu. Na Kanani yetu iko kwa hii katiba. Mimi nataka mkigusa tu mnasikia tu karumba. Na niko na tuswiti wewe. Chukua zako. Unalala kwa nini? Kamoja kamoja. Niliona gavana mzima ako na billions of money.
Robert Franco de mi amor.
Yanaenda kupeana tuswiti huko mbele, mjinga.
Tes petits frères te rendent hommage.
Huyu wangu nimetoa na taxes yangu. Na mwenye na rekodi namwachiaga mingi.
Lokassa ya Mbongo.
Kamoja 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 kamoja.
Utamani.
Atembea hivyo.
Mafebia.
We were not just born to suffer. Nasimamaga kwa matatu na hizi vitu kuonyesha hiyo katiba yenye mnaguza ndio Kanani yetu. Na especially kama unafanya kazi mahali, kama unakata hizo mashift, mashan, mahousing na manini. Sisi tumekuwa kama slaves wao. We have become like their slaves. Kazi ni kutukunywa kutumikia, wachukue hizo pesa wapelekee mabibi zao na watoto wao na kutongozana huko nje. At the expense ya watu hard work hapa. We need to sit down and think critically. Sio wenye tunalipaka taxes. Our taxes have to work for us. Niwaambie nimekuwa touched huko Kenyatta pia niliendaga huko nikajitolea miezi 4. Nilikuwa naenda kama kila siku jioni nikitoka kazini. Juu hata mimi nakata hizo mashana mashift. Na niliona nikasema, wa the situation in this country. It is because we don't demand for our rights. Na Orengo anashindaga akisema, fight for your rights. Fight for your rights yawa. Sio kusuffer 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 kusuffer. Na pia you are not just born to suffer. Tungekuwa tu hivi tu. Hivi tu. Lakini watu wengi sana hata tunaandika kwa obituary zetu. Alikuja, akakuwa educated, akafanya nini? Akaoa, akazaliwa, akakufa. Obituary inakuwa imeandikwa pages mbili. Just because we don't demand for our rights. We don't demand for hiyo raha yetu. We were not just born to suffer. Eh? Mtu anafanya kazi miaka 20 in Nairobi. 20 years in Nairobi ama 30 years. Ugonjwa mmoja inakuja na kupeleka ushago ukiwa maiti. Unauza kila kitu, unauza na unauza na unauza. You are not just born to suffer. Msiuziaga hiyo ati ulikuja kuzaliwa kulipa fees ukufe. Hapana. Hapana. Hivi tungekuwa tu hivi. My darling, hivi tu. Tungekuwa tu hivi tu. Na hiyo Kanani yetu iko kwa hiyo katiba. Guzeni. Guza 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 guza. Tembea tu nataka tu kila mtu tu apate tu nafasi ya kuguza. We were not just born to suffer in this country. Hatukuzaliwa tu kusuffer. Umeguza katiba? Umeguza wewe? Umeguza brother? Guza peke yake. Umeguza? Eh, wewe kwani hiyo katiba iko wapi? Mgusishe, mgusishe. Guza. Hapa ndio Kanani yetu iko. Na hapo ndio tunafaa kutisha Kanani yetu. Siku yako uoga na wanaume kadhaa. Watu 500 ndio wamekalia 250 million. Ai hawa, ai. Kwani wa Mungu wao ni Mungu different na wetu? Ama wako na nini tatu na sisi tuko na mbili, ama wa mama wetu wako na nini? Wa mama wetu wako na mbili na wako na tatu. Hapana, hapana. Pitisheni raha yetu. Kuguza peke yake tusiti tutembee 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 tutembee. Na sheria inasaidia kwa watu wanajijua. Shauri yako. Shauri yako, lazima ujue haki yako. Na kuchange nchi inaanzaka na wewe mwenyewe. Ujue haki yako hata kwa familia. Usikuje kukaliwa kazini, usikuje kukaliwa. Na hii katiba imetupatia rights zetu zote. Na sio lazima ukuwe wakili kama mimi mwenye anasoma sheria. Imeandikwa in plain English. Plain, plain, plain English. Kuna wimbo moja ya reggae na nifurahishaga sana. Hivi ndivyo tuko situation ya Kenya. Nasikia uchungu sana. Kuna hapa mwa one of the artists, Don Carlos, aliandikaga akasemaga 7 days a week venye tunafanya huku Kenya. Tell me why it has to be this way. Kwa nini kwa hivi?
Kufanya kazi kila siku. For this little pay yenye wanatukata, wanatukata. 7 days a week. Tunaamka hata kunyeshe kufanya nini? Rain or shine. Up on the street. Kila siku mnaamka. For so long tumekuwa tukifanya kazi na inaenda kwa ni because you don't demand for rights. Unajua tunakuwa tumekaa hivi kama tumenyeshewa hivi. Kama ni vitu kama health, it's a constitutional right, iko hapo ndani ya katiba. Tuitishe. The reason why wanaenda wanaiba hizo mapesa za magovernors na manini ni because wanaona nyinyi ni wajinga, mkaa tu hivi tumenyeshewa tu, kulipa taxes, kulipa, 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 kulipa taxes, ukufa uende, tuandike obituary yako tukuje tukuzike. Hapana. Kwani nilienda mpaka kwa Tom Mboya 3 weeks ago yenye nilienda kwa baba. Wakati walikuwa wanaandika national anthem yetu, kwani wakaweka jina kama Raha na Ustawi? Kwani wakuandika mazishi na mazishi na kifo? Kwani wakuandika tu, tukufage tu, tulipage tu bills tukufe? We should demand for raha na ustawi yetu. Na nikimalizia tena napatia kasonga moja ka Christmas. Hata hii Christmas watu wanaenda mifuko imeraruka. Hata hatuna kitu. Mimi kama kwetu nataka kwenda ushago. Sasa hiyo nashinda watu watafanya utaanzia wapi? Mifuko imeraruka, ndio hiyo school fees, ndio hiyo nini? Na wanataka kuleta taxes zingine January. Anyway, sasa mimi si ndio nitawaambia muamke siku moja. Siku moja mtaamka nyinyi wenyewe. Na hizi video na documentiki. I always document. Mtakuwa mnaangalia siku moja. Na tunakuwa na maadui wengi sana. Hatujui wanaweza tufanyia nini. Tunajitolea free of charge. Na swali zingine nilikuwa najiulizaga. Hii ni wimbo ya Christmas. Sasa niulize swali moja. Nilikuwa najiweka kwa situation ya mama Kennedy na mama ya ALBERT OJWANG. Alikuwa na mtoto mmoja. Hii Christmas moshi ya kwake itakuwa the same. Akiakisha moshi, akiakisha chapati apike chapati, haitakuwa the same. Yaani wajinga wengine wanakuwa huko tu kwa TV anasema tunatupeleka Singapore na wale wenye waliuaga ALBERT OJWANG bado wanatembeaga hivi. Naisikia uchungu sana na imagine hata wewe ukiwa na mzazi, wewe mzazi yote mwenye kwa hapa. Imagine mtoto wako ameuliwa, amechukuliwa hivi, alikuwa anaenda kukula samaki hivi, amechukuliwa. Then wenye amemuua bado ndio wako huko tu bado. Tena wanatuambia kati tuko na nchi mzuri, hatuna. Hatuna. Hizo vitu ndio zinanikasirishaga. Hakuna mtu anaweza nilipa hapa. But that conviction inanikasirishaga sana. Najiuliza kwani watoto wa maskini ni nani? Watoto wa maskini, mama OJWANG akilia hii Christmas, sisi tukienda kwetu nyumbani, wazazi wetu wanafurahi. Yeye atakuwa na mtoto wake wa kufurahisha. Anyway, Mungu atusaidiage. Mkuwe na Christmas mzuri, mguze katiba. Naita kwa Grandson of Mau Mau wakili na nimejitolea kufunzana mambo ya sheria. Mungu awabariki, mkuwe na Christmas mzuri na muitishe haki yenu. Viva. Thank you my brother. Uchukue namba yangu. Ile siku utakuwa na mambo ya sheria uniambie.
Simamisha.